Walimu 18 wa mchezo wa mpira wa mikono wamehitimu mafunzo ya kozi ya awali katika ngazi ya uamuzi na ufundishaji wa mpira huo katika kozi iliyoendeshwa katika wilaya Mpwapwa, kituo cha Chazungwa mkoani Dodoma. Akisoma risala kwa niaba ya wahitimu wote, aliyekuwa mwenyekiti wa mafunzo hayo Bwana Omar Amos alisema ya kwamba
Ikiwa jumla ya washiriki 18, wanaume wakiwa 8 na wanawake wakiwa 10. Washiriki wakubwa wa mafunzo haya walikuwa ni walimu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, ambapo mikoa iliyofanikiwa kuleta walimu ni Dodoma, Iringa, Singida na Morogoro. Lengo la mafunzo haya yalilenga kuwafundisha walimu namna ya kufundisha coaching na uamuzi referee wa mpira wa mikono ambao ulikuwa haupewi kipaumbele katika taasisi zetu. Changamoto za mafunzo: kukosa ufadhili kiuchumi kutoka katika, kwa maana ya kwamba washiriki wote walioko hapa wamejigharimia wenyewe.
akihitimisha mafunzo hayo, afisa elimu taaluma wilaya ya Mpwapwa Bwana Rajabu Ndauka aliwataka walimu hao kuweza kujiendeleza zaidi katika kusomea michezo ili waweze kufika mbali zaidi.
Yaani wewe rogwa tu, hata wewe hapa ndugu yangu, rogwa tu uje upate diploma ya michezo, pata degree ya michezo, utakuja kuniambia karibu na kwetu Mtwara mlichokianzisha. Eji zenu zinaruhusu hiki mlichokianzisha, ukikikomalia kuna siku utakuja kupata majibu ya hiki ulichokianzisha leo.
Kwa wale ambao tunadhani wanakaa na watoto wenye umri stahiki kuanza kucheza michezo na wale ambao wanaweza wakafundisha mchezo huu mitaani, kwa wale ambao wameshaondoka katika maeneo ya taasisi hizi za kielimu, ili na wao waweze kujua mchezo huu.
Kwa jina naitwa Feliciana Joseph Roki, ni katibu wa mpira wa mikono mkoa wa Dodoma. Lakini kimsingi mchezo huu bado haujatambulika sana kama michezo mingine, japokuwa kwa mkoa wa Dodoma kwa kweli tunamshukuru Mungu tuko vizuri na vijana wengi wapo ambao tunaweza tukawakusanya hata sasa wakawa wachezaji wazuri wakiwakilisha ngazi ya mkoa. Hata hivyo, mwezi Desemba kutakuwa kuna mashindano ya klabu bingwa yatakayofanyika hapa Dodoma. Hivyo tunaamini kwamba tutakuwa na timu nzuri ambayo tutaiandaa na hatimaye itashiriki. Hivyo niwaombe walimu wote, hasa hawa ambao wameshiriki kozi kwa kipindi hiki, wakaanzishe vitalu na
Anatakiwa ajue tiba michezoni zikoje, kwa nini unafanya tiba michezoni, kwa sababu muda mwingi tunashinda na watoto viwanjani, lakini katika kushinda na watoto viwanjani kuna damage zinatokea kama kuvunjika, kuweza kupata vidonda, kupata homa za matumbo na vitu vingine.